Kwa jina naitwa Jenerali Bosco Mtaganda au unaweza kuniita Intelligence Ngapulila. Napatikana hapa ngome kubwa ya Chabela Camp. Type kama ya Morrison pale Simba tupo wengi sana, wapo wengi sana. Kwa hiyo Simba sio tatizo Morrison. Simba tatizo lake lililokuwepo ni defense, defender. Sawa bana. Beki Simba ndio inaisumbua. Na kiungo mkabaji ndio Simba kidogo kuna kutetereka pale. Lakini type kama ya Morrison wapo wamejaa wengi mno. Unamleta huyo aje afanye nini bwana ndugu yangu? Sisi kutufunga, sisi tunaweza tukafungwa na wachezaji. Kwani huyo Morrison peke yake ndo kaifunga Simba? Muona bwana, sisi tumefungwa na wachezaji wengi. Sio kila mchezaji akitufunga sisi ndo tumsajili, hapana. Hilo kwangu mimi si afiki. Mimi tuangalie sehemu gani Simba tuna mapungufu ili tuyazibe yale mapungufu tuliyokuwa nayo na tufanye vizuri zaidi.
Wapinzani wako unawaambiaje?
Wapinzani wangu Yanga, mimi kwa kweli wale bwana rafiki yangu wajipange sana, kwa sababu jinsi wanavyocheza wanacheza kama nguruwe. Wanacheza yani wanapiga mpira mbele wanaanza kukimbia kama nguruwe. Kama alivyosema nani Masau Bwire alisema ndugu zetu wanapiga mpira mbele wanaanza kukimbia, badala tuweke pass pass to pass. Sasa ndugu zangu hao kidogo huyu kocha ajirekebishe, wasio wanapiga mpira mbele wao wanakimbia kama nguruwe. Hili swala hili wajirekebishe. Umeona bwana?
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba, bwana, sisi tunasemaga Simba ni nguvu moja. Simba inapopata matatizo basi tuwe naye pamoja. Inapokuwepo inafanya vizuri tuwepo naye pamoja. Ila kwa siku ya leo tuisapoti Simba. Kwenye maluninga tujae, na kama kule uwanjani wanasema corona sasa hivi si sikii, tuende uwanjani tukaisupport klabu yetu ya Simba na tusapoti katika jenzi za Simba kama unavyoniona mimi hapa. Hii na jenzi sijui ya mwaka gani hii ni naye hapa ya Simba. Kwa hiyo vifaa vya Simba tuvifanye, tufanyeje? Tununue ili Simba yetu isonge mbele.